Kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Na tunaanza Baringo ambapo vijana wanne wamepigwa risasi na kujeruhiwa na polisi katika wadi ya Barwessa, kaunti ya Baringo, baada ya kuzuka malumbano kati yao na watu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, polisi wamekuwa wakishirikiana na wahalifu na kila mara wanapokamatwa huachiliwa huru bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Tukio hilo la usiku wa kuamkia leo liliwakasirisha wakazi ambao waliwasha moto na kufunga barabara ya Kabarnet Barwessa. Kufikia sasa, maafisa wawili wa polisi wamekamatwa na wengine wote wamehamishwa kutoka kwenye kituo hicho. Waliopigwa risasi wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo.
Sasa saa hii ninashangaa sana maisha yangu itaendelea namna gani juu mimi ni mtu nategemewa, niko na familia.
Tunashika wezi tunapeleka station. Hakuna siku askari ambaye kuja kushika mwizi. Sisi wenyewe tunatafuta, tunashika. Alafu wanashirikiana na wezi, ni kama wanalipwa.
Mbuzi yako ikiibiwa leo, wanaenda chinja mtoni, wanatupa kichwa, matumbo na wanaleta nyama kwa butchery.
Tumeweza kufunga butchery zote ili tufanye vetting in a week, tuone kwamba wale ambayo wanauza mifugo katika hizi butcheries wanauza mifugo ambayo ni halali.
Tumeanza kuchukua hatua kwa wale askari ambayo walihusika kwa hiyo walikuwa kwa ile kazi ya jana usiku. Tuweze kujua nani haswa mwenye alipiga hiyo risasi na tuweze kuwa na ushahidi ya kutosha ambaye tutakuwa guided kwamba kama inatosha tuweze kumpeleka kotini.